Wa min asbabi tajassusi almamnu'i, na miongoni mwa sababu za upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria, alfudulu lmahdhu, ni pale mwanadamu anapoamua kufanya upelelezi au uchunguzi kwa mambo ambayo yasiyomuhusu au mambo ambayo hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhira. Kad yakunu dafiu ila tajassusi wa tatabu'i aurati nnas, huenda likampelekea mtu jambo la kufanya upelelezi au uchunguzi na kufuatilia aibu na kasoro za watu. Huwa alfudul almahdha, ni yeye binafsi kuamua kufanya upelelezi na uchunguzi katika mambo ambayo yasiyomuhusu. Wa maarifata ma khafiya wastatara, na kutaka kujua yale ambayo yaliyofichika kwa wanadamu wenzake au mambo ambayo kwamba ni ya siri. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, walfudulu huwa alishtighalu bima la yani, na neno ambalo kwamba alfudul ni pale mwanadamu anapoamua kujishughulisha na mambo ambayo kwamba yasiyomuhusu. Wama yani linsana amrani, na mambo ambayo yanayomuhusu mwanadamu katika maisha yake, katika uhai wake ni mambo mawili pekee. Imma amru maishatihi, jambo la kwanza, imma ajishughulishe na jambo la kuhusiana na maisha yake, jambo ambalo kwamba litaweza kumtengezea maisha yake ya duniani. Wa imma amru akhiratihi, jambo la pili, imma ajishughulishe na jambo ambalo kwamba litakwenda kumpa manufaa na faida kuhusiana na akhira yake. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yanayomuhusu mwanadamu anayotakiwa ajishughulishe nayo katika dunia. Ajishughulishe na mambo ambayo yatamsaidia yeye katika kuyasimamisha na kuimarisha maisha yake ya duniani, au aweze kuyafanya mambo ambayo yatakuwa yanaimarisha na kutengeneza mambo ya akhira yake. Faman ishtaghala bighairi dhalik, yoyote ambaye ataamua kujishughulisha kinyume na mambo mawili hayo ambayo niliyoyataja, kana min fuduli shughuli allati la tufidu al-abda la fi dunyahu wala fi akhiratihi, atakuwa anajishughulisha miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu, kuwa na bidii, kuwa na moyo, uyafanye katika dunia yale ambayo kwamba yatakuwa na faida na wewe. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, min husni islami lmar'i, miongoni mwa Uislamu uliokuwa bora kwa huyo ambaye kwamba anayedai ni Muislamu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuyaacha katika dunia yale ambayo yasiyomuhusu.
Ukitaka kuwa Muislamu safi, ukitaka kuwa Muislamu wa kheri fi dunya wal akhirah, usijaribu kujishughulisha na mambo ambayo hayakuhusu, yani mambo ambayo hayana kheri kwako, sio katika dunia wala akhira. Ukiamua kuto kujishughulisha na mambo hayo, basi wewe ni Muislamu safi, ni wale Waislamu ambao ni wazuri, ambao anaowakubali Allah jalla fi ula na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2317. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5911.